Wachezaji bora wa gofu ya Kenya wapo tayari kuchuana na wachezaji kutoka duniani kote kwenye makala ya 57 ya Magical Kenya Open kuanzia Februari tarehe 19 katika uwanja wa Karen Country Club, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Duncan Mutua.
Kenya iko tayari kuonyesha vipaji vyake vya gofu duniani kwenye makala ya 57 ya mashindano ya gofu ya Magical Kenya Open ambayo yataanza Alhamisi hii kwenye uwanja wa gofu wa Karen Country Club na amevutia wachezaji wa gofu 144.
I think Karen is a top-notch golf club, golf course for that matter. The maintenance is top-notch. The greens are good. I think the layout of the course is really good. And I would say that this gives us a very good opportunity as Kenyans to be able to play well, because it's a course that we really love to play.
Kikosi cha Kenya ni CJ Wangai, Greg Snow, Samuel Chege, David Wahu, Njoroge Kibugu, Dismas Ndiza, Mutai Kibugu, Daniel Nduva, Justus Mandoya, Mohit Mediratta, Mike Kisa na kitongozwa na Edwin Mundanyi.
It's a dream come true. It's a big stage whereby we are going to show our talent. We are going to showcase what we've been doing. And I'm looking forward to it.
Makala haya ya mwaka huu yatakuwa na ushindani mkali yakijumuisha washindi watano wa makala matano ya Magical Kenya Open yaliyopita na wachezaji sita bora kutoka kwa PGA Tour, huku mshindi wa mwaka 2025 Jacques Kruyswijk akiongoza timu ya Afrika Kusini.
So the last five winners for the last past 5 years are all coming. I believe they want to have a hat trick, but they can see if they can win another Magical Kenya Open. And that shows the trust that the pros internationally have for Kenya.
Kuanzia Februari tarehe 14 hadi 22, wachezaji bora wa Kenya watakabiliana na ushindani wa kiwango cha dunia. Duncan Mutua, TV47 Michezo.